Okay, niko na Tanah wa Tanchy Black Sugar. Huyu ni binti ambaye amekaa kwenye mahusiano na msanii Chibwa kwa muda wa miaka mingi. Hivi ni miaka mingapi sasa hivi?
8 years. Miaka 8.
Miaka 8, miaka mingi sana.
Yeah, sana.
Tanah, tuko kwenye msimu wa wapendanao na nyinyi Valentine, na nyinyi mmekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo, na tupe tu experience kidogo ya kukaa kama kwenye mahusiano nyinyi kama wasanii na kupendana kwa kiasi kile ndani ya miaka yote 9.
8.
8, yeah.
Yeah, mahusiano miaka 8 sio mchezo. Miaka 8 ni miaka kwangu mimi naweza nikasema ni mizito kwa sababu tumepitia mambo mengi na kama wasanii tuna vishawishi, kuna tamaa, vitu vingi tu ambavyo vipo, lakini tumeweza kuhimili kwa sababu tunajuana na tunajua kwamba ni changamoto, vizuri vipo. Kwa ukijua kitu kama hicho unaweza kusurvive kwenye relationships.
Tukimzungumzia mtu kama Chibwa, msanii mwenzako, ni mtu wa namna gani?
Unajua sijui nisemaje, ila is just a man yule ambao ni so anaonekana kwa sura unaweza kusema ni mpole, lakini ni mchangamfu, mtu wa story. Mimi pia mtu wa story, so yeye ni mchangamfu tuseme hivyo. Ni mtu ambaye ni is charming, talkative, anaongea hivyo.
Mara nyingi kwenye ndani ya miaka hiyo 8 kwenye mahusiano na msimu huu wa Valentine, ikifika kipindi kama hiki cha msimu wa wapendanao, unapendelea kufanya nini kwake na yeye anapendelea kufanya nini kwako?
Sisi msimu kama huu wa Valentine, most tunapenda kwenda mbali, twende somewhere far na nyumbani. Unajua waga tunakaa tu home hivyo, sometimes akienda akirudi tuko home. Kwa hiyo ya Valentine ni muda wa kuenjoy sehemu tofauti na mtu wako. Unaelewa? Kwa hiyo tunaendaga mbali, maybe somewhere kokote kule.
Mara nyingi mnapendelea kuvaa labda aina ya nguo fulani hivi mkiwa mnatoka, na kula gani mnapendelea?
Si kwanza tunapenda kuvaa sare sometimes. Akivaa t-shirt na mimi navaa t-shirt. Akivaa sijui lagi hii baby, tunakuwa tuna match. Pia kwenye kula hatupishani, tunapenda kula vitu vitamu vitamu tu. Ndio maana kama hivi tuona wanene. Kama by the way, me I love chips, kuku, something like that hivyo.
Mko kwenye kundi la Tanchy kwa miaka mingapi? Na tuambie pia experience ya kukaa ndani ya kundi. Unajua ukiwa ndani ya kundi lazima muwe mnapendana, na huu ni msimu wa wapendanao, na baadhi ya changamoto ambazo labda mlikuwa mnakutana nazo kwenye ndani ya kundi.
Changamoto zipo, lakini pia sio sana, ni kawaida. Unajua katika kundi kuna mtu anataka hichi, huyu anataka hichi, tuanze na hichi na hivi. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kundi tumeanza 2012. 2012 tulitoa ngoma moja inaitwa Take It Down. Then tukaja tukatoa Summertime. Tukaja tukatoa How I Feel, Mabawa, then this one ambao mpya tumeachia sasa hivi like kama 1 week something, wiki mbili, inaitwa Alone.
What's next ya wewe sasa kwa ajili ya kujiinua kimziki kwenye masuala zima la promotion na vitu vingine kama vile pale?
Mimi nilikuwa kimya kwa sababu nilikuwa by the way na mtoto na Chibwa, tuna mtoto anaitwa One.
Mtoto anaitwa One.
Yes.
And why One?
Wa kwanza everything he's just there, kokote popote jina lake litamuongoza.
Sijai kusikia mtoto anaitwa One kwa mara ya kwanza. Nani alileta hiyo jina?
Wote tuliamua tu kwamba tutafute a unique name ambayo itakuwa tofauti, pia lina meaning. Meaning yake sisi ndio hivyo kwamba yeye awe wa kwanza popote kokote kama jina lake. Tumejipanga sana kwenye kutoa kazi. Tunataka tuachie kazi like 2-3 hivi kwanza za kundi, then nije mimi kama mimi Tanchy. I mean Tanah.
Okay. Katika miaka hiyo 8 sasa ya kupendana na kupata watoto, mtoto yes, na kupata, najua mtapata watoto.
Wengi.
Kitu gani ambacho ameshawahi kukifanya kwenye maisha yenu ukasema wow, ama ni zawadi gani ambayo alishakuletea katika maisha yenu kwa upande wako na upande wake yeye, ukasema da, hii Chibwa umefanya kitu kikubwa sana?
Mimi kwanza zawadi ambayo nasemaga always sisi mimi na yeye kwanza hata tulivyoanzaga mahusiano tulikuwa like tumekutana leo, si ndio? Tukapendana. Then the third day I think alinipeleka kwao. Sijui unaelewa. Kwa ni kitu ambacho every day nasemaga A man when akipenda, unajua anapenda kweli, unajua ni kitu tofauti. Afu ilikuwa hiyo third day yake ilikuwa ni birthday yake nakumbuka. Unajua sasa you admired somebody, labda leo ndo hivyo mka make up, then after 3 days unasikia ni birthday yake, you did something for him and he was like, "What?" Unajua eh? Yani I think kwake labda kilimgusa, anajua on his way, lakini alinipeleka kwao the same day. So ni kitu ambacho nasemaga always, yani ile tu, yani kwamba mimi I know you like, you love me hivyo.
Mdundo unanita vipi nkae nacheza wanione naruka baby najidai vindezi wako mege.
Mdundo si unakuita vipi ukae, cheza nikuone.
La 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 la.